Karibu ndugu mtazamaji wetu katika kipindi chako pendwa cha Wanasayansi Huru, na leo ni mwendelezo wa vipindi vingine vilivyokwisha kupita. Ajenda kubwa ikiwa ni jinsi gani unaweza kupunguza uzito na kujikinga na zaidi ya magonjwa yapatayo 30. Na wiki au kipindi kilichopita tuliweza kuzungumza habari ya calories, nguvu. Calories ni nguvu ambayo mwanadamu anahitaji kwa ajili ya kuendesha mwili wake na kufanya kazi inayopatikana kwenye vyakula. Kama vile gari linahitaji kupata nguvu kutoka kwenye mafuta, either diesel au petroli, ili gari hilo liweze kufanya kazi mbalimbali ikiwepo, na ndivyo mwanadamu, ili mapigo ya moyo yaweze kupiga vizuri, aweze kupumua vizuri, aweze kutazama, kuona, aweze kufanya shughuli mbalimbali, anahitaji calories ambayo inapatikana kwenye vyakula. Na leo ninataka nikupe moja kati ya jambo litakalo kufungua uelewa wako, kwa nini watu wengi wanafanya diet na watu wengi wanafanya mazoezi, wengine wanakunywa dawa za kupunguza uzito, lakini bado tatizo la uzito liko pale pale. Moja kati ya kitu ambacho kinakosewa sana ni kwa sababu ya kwamba hatujui na wala hatushughuliki kujua calories zetu. Tazama skrini yako. Ofisini kwetu tuli mteja mmoja anaitwa X. Jina lake lilikuwa ni X, na taarifa hizi ni taarifa sahihi kabisa, ila kwa sababu ya maadili ya kidaktari hatuwezi kutoa jina na vitu vingine. Mgonjwa huyu alikuwa anaitwa X na umri wake ni X na jinsia yake ni X, urefu wake ni X na uzito wake ni X. Kwa mantiki hiyo, kwa utaalamu wetu tukajaribu kuangalia kwa taarifa hizi na vipimo vingine, tukabaini ya kwamba mwili wake unahitaji calories 1831 kwa siku. Haya ni mahitaji ya calories ya mwili wake akiwa hafanyi shughuli yote. Kwa hiyo akifanya shughuli zake za kawaida atahitaji calories 2198 kwa siku. Calories nimekwambia ni kiwango cha nguvu anachokipata, anachohitaji mtu ili aweze kufanya shughuli mbalimbali za mwili wake na shughuli zingine za kijamii. Kwa hiyo mtu huyu anahitaji calories 2198 kwa siku. Utakapokuja ofisini kwetu, tutakapokupima na kukuhoji na kuchukua taarifa zako, tutakwambia wewe unahitaji calories ngapi. Kwa hiyo tulimuomba mteja huyu kwamba aende kuandika assessment yake au tathmini yake ya ulaji wa chakula kwa muda wa siku 7. Tulimpatia mzani, tukampatia na fomu ili ajaze milo yake yote asubuhi, mchana, jioni kwa muda wa siku 7. Na siku ya kwanza alituletea taarifa ifuatayo kwamba alikula miogo yenye ujazo wa gramu 430, na siku hiyo hiyo ilikuwa ni mlo wa chai, akapata chai kikombe cha maziwa akachanganya na kahawa chenye ujazo wa mils 300, na aliweka sukari kijiko kimoja ambacho kina gramu 15. Kwa hiyo kwa asubuhi peke yake mteja wetu alikula calories 1026.268. Sasa unaweza ukaanza kuona ya kwamba mtu huyu anahitaji calories 2100.
Lakini mlo wa asubuhi peke yake ameshakula 1000, nusu ya mahitaji yake ya siku nzima. Aliandika tena taarifa zake za mlo wake wa mchana, ambapo mchana alikula ugali ambao aliupima ulikuwa na gramu 400, akapata na nyama choma mshikaki yenye gramu 136, alafu akapata na juisi ya parachichi yenye ujazo wa mils 335, na mule ndani akaweka asali ili kuleta ladha kidogo ya gramu 15. Pia alikuwa na kachumbari yenye gramu 154 kama vile skrini yako inavyoonyesha. Na tulipopata taarifa hiyo pia tukapata kufanya hesabu, tukajua mchana amekula calories 2311 na pointi 4. Alipotuandikia siku hiyo ya kwanza, pia alipata chakula cha usiku ambacho chakula chake cha usiku alikula wali wa gramu 396, akala na mboga mboga kidogo za gramu 267, na akapata juisi ya parachichi ya mils ya gramu 349, na ndani ya parachichi aliweka asali kijiko kimoja ambacho kina gramu 15. Kachumbari alizokula pia kwenye mlo wake wa usiku ulikuwa ni gramu 185. Jumla yake aliweza kula usiku calories, chakula chenye calories 1465.23. Tulipoandaa taarifa yake ya siku ya kwanza tu na vyakula alivyokula, tuliona ya kwamba kwenye mlo wa asubuhi tu breakfast alikula chakula chenye calories 1026.268. Lakini pili alikula lunch siku hiyo hiyo moja yenye calories 2311.40, na siku hiyo hiyo moja alikula chakula cha usiku chenye calories 1465. Kwa hiyo jumla ya siku nzima ya kwanza alipoanza zoezi la kufanya tathmini ya vyakula alikula jumla ya calories 4802.68 na pointi kadhaa. Kwa hiyo tukaja tukaangalia amekula calories jumla ya milo yake 4800, lakini mwili wake unahitaji calories 2198 tu. Kwa hiyo huyu mtu amekula mara mbili zaidi ya uhitaji anaohitaji. Kwa hiyo tukaona ya kwamba katika siku ya kwanza tu alikula chakula zaidi ya uhitaji wake ambao ilikuwa ni zaidi kwa calories 2604. Kwa hiyo mtu kama huyu ikabidi tuendelee na siku ya pili na ya tatu na ya nne, lakini katika siku zote hizo alikuwa anaendelea kuzidi namna hiyo. Kwa hiyo ninachojaribu kusema ni kwamba mgonjwa huyu siku ya kwanza peke yake amekula calories 4800 wakati hitaji lake la mwili kwa mujibu wa umri wake, urefu wake, jinsia yake na uzito wake anahitaji 2100. Kwa hiyo alikuwa amezidisha, chakula kimezidi sana mpaka 2600. Lakini ninakupa in short, siku ya pili nako alizidi hivyo hivyo 2000 na sasa ukiangalia kwa wastani tuliompigia yeye, kila siku anakula karibuni calories 4800 wastani wake wa kula vyakula vyake, na uhitaji wake ni 2000. Kwa hiyo kila siku anazidisha calories 2648. Mtu kama huyu unatakiwa ukamshauri kwa kuangalia vyakula anavyopendelea kula ili aweze kupungua, kwa sababu kwa mfano kama kila siku anazidisha kilo 2600 kwenye hitaji lake, na maana kwa wiki moja atakuwa amezidisha calories 18,536.
Hii ni sawasawa na ongezeko la kilo 2 kwa wiki. Ina maana kwa mwezi akiendelea kula hivi atakuwa anaongezeka kilo 8. Mtu huyu anapaswa kushauriwa vizuri, kwa sababu hapo alipo tu amezidi, lakini bado anakula zaidi. Mtu huyu anapaswa kushauriwa zaidi, na ushauri wake ili apungue, huwezi kwenda kumwambia tu nenda kapunguze vyakula vya wanga, nenda kapunguze vyakula vya sukari, nenda kapunguze vyakula vya mafuta. Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba kupungua uzito pasipo kujua mwili wako unahitaji kalori ngapi na wewe unakula kwa siku kalori ngapi, ukajua umezidi kiasi gani, ili ukashauriwa jinsi ya kupungua. Zoezi hilo la kujipunguza uzito ni gumu. Ni gumu kwa sababu ni sawasawa na kuanza safari usiyojua unapoelekea. Lakini nikukaribishe katika kituo chetu, maana tunao uwezo mkubwa wa kujua wewe unahitaji kalori ngapi, na tuna uwezo mzuri pia wa kukupa mzani ambao utaenda kuutumia tujue unakulaje, ili kupitia vyakula utakavyokuwa umetuandikia tuweze kukushauri kwamba vyakula hivi unatakiwa upunguze kwa kiasi gani. Mpaka kipindi kijacho, ni mimi daktari wako Silas Kishauri. Usiache kusubscribe chaneli yetu na kushare kwa watu mbalimbali, lakini fuatilia pia vipindi vyetu katika mitandao mingine ya kijamii kwa jina hilo hilo, Wanasayansi Huru. Asante, Mungu akubariki.